Shirika la Kimataifa la Nishati ya Nyuklia IAEA limeelezea wasiwasi mkubwa kuhusu uwezo wa Iran wa kurejea katika urutubishaji wa uranium kwa haraka licha ya mashambulizi ya kijeshi ya hivi karibuni kutoka Marekani na Israel. Uchunguzi unaonyesha kuwa pamoja na uharibifu wa baadhi ya vituo vya nyuklia, uwezo wa kiufundi na maarifa ya Iran bado uko imara. Ripoti zinaeleza kuwa Iran inaweza kufufua mitambo ya centrifuge na kuanza tena mchakato wa urutubishaji kwa kiwango cha juu ndani ya kipindi kifupi. Mashirika ya ujasusi ya kimataifa pia yameelekeza macho yao kwenye uwezekano wa Iran kujenga upya sehemu muhimu ya miundombinu ya nyuklia kwa kutumia teknolojia ya kisasa ya ndani ya milima na ardhini. Katika mazingira ya mashaka yanayozidi kuongezeka, imebainika kuwa IAEA haina taarifa za uhakika kuhusu mahali ilipo hifadhi kuu ya uranium ya Iran, hasa ile iliyorutubishwa kwa kiwango cha asilimia 60. Kiasi hicho kinatajwa kuwa zaidi ya mara kadhaa ya kiwango kinachohitajika kwa matumizi ya kiraia na kinaweza kubadilishwa kwa urahisi na kwa haraka kuwa silaha endapo kitaendelea kurutubishwa. Taarifa zaidi zinaeleza kuwa kabla ya mashambulizi ya pamoja ya Marekani na Israel, Iran ilikuwa na hifadhi ya zaidi ya kilo 400 za uranium iliyorutubishwa, kiasi kinachokadiriwa kuwa na uwezo wa kutengeneza zaidi ya silaha 9 au 10 za nyuklia iwapo kitaongezwa nguvu. Viongozi wa IAEA pia wameripoti kuwa waligundua chembechembe za uranium katika maeneo ambayo hayakuwa yameripotiwa rasmi, na juhudi za kuomba ufafanuzi zimekuwa zikikabiliwa na ukimya kutoka kwa mamlaka za Iran. Kutokana na hali hiyo, kuna hofu kubwa kuwa baadhi ya hifadhi ya uranium inaweza kuwa imehamishwa kwa siri au kufichwa kwenye maeneo yasiyojulikana, likiwemo eneo linalotajwa kama PickaxeMountain. Katika hatua ya kulinda usiri, Iran imeshikilia msimamo wa kutoruhusu wakaguzi wa IAEA kuingia katika baadhi ya vituo vilivyoshambuliwa ikiwemo Fordow, huku bunge la Iran likipitisha hatua ya kusitisha ushirikiano zaidi na shirika hilo la kimataifa. Hali hii inaibua wasiwasi mkubwa wa kidiplomasia na kijeshi, huku baadhi ya mataifa ya magharibi yakitaka mashinikizo yaongezwe kwa Tehran. Wachambuzi wa kimataifa wanaonya kuwa mashambulizi ya kijeshi peke yake hayawezi kuzuia programu ya nyuklia ya Iran, kwani maarifa, teknolojia na uwezo wa ndani bado upo.